Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, pombe yahusishwa na wagonjwa wapya wa saratani 740,000 mwaka 2020. Mvua ikinyesha matope, jua likiwaka vumbi, twaishukuru Benki ya Dunia. Ni wakazi wa Kabul hao nchini Afghanistan. Leo mashinani tunakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako walinda amani wa Umoja wa Mataifa wamewasha taa za sola Bunia. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2021. Karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali duniani, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Mimi ni Arnold Kayanda. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Habari mpya kuhusu ugonjwa wa saratani inasema kwamba pombe imebainika kuwa kisababishi cha wagonjwa wapya 740,000 wa saratani au kansa kwa mwaka jana wa 2020. Takwimu hizo ni za ulimwengu mzima na zinatolewa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa saratani IARC, ambayo ni taasisi tanzu ya shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO. Taarifa ya Moses Mugase inafafanua zaidi.
Kupitia chapisho katika jarida la kitabibu la Lancet Oncology, wanasayansi wa IARC wametoa takwimu zinazoonyesha kwamba ingawa mwenendo wa unywaji pombe kupindukia ambao ni sawa na zaidi ya chupa mbili kwa siku ulisababisha asilimia 86 ya wagonjwa wote wapya, unywaji wa kiwango cha kati ambao ni hadi chupa mbili kwa siku nao pia ulisababisha zaidi ya wagonjwa wapya 100,000 wa saratani duniani kote. Mtafiti kutoka taasisi hiyo, Harriet Rumgay, amenukuliwa katika taarifa hiyo iliyotolewa leo huko Lyon, Ufaransa, akisema makadirio haya yanatupa taswira ya mzigo wa saratani utokanao na unywaji pombe, takwimu ambazo zimechambuliwa kijinsia, kinchi na kimaeneo. Tumeweza pia kupata idadi ya wagonjwa wapya wa saratani wakihusishwa na hata unywaji mdogo au wa kati wa pombe, na hii imeonyesha athari za pombe katika kuongeza idadi ya wagonjwa wa saratani. Uchambuzi wa takwimu huo kijinsia unaonyesha kuwa katika idadi hiyo wanaume ni 567,000, sawa na robo tatu ya wagonjwa wote wapya. Taasisi hiyo inasema kuwa unywaji wa pombe unaongeza hatari ya saratani katika maeneo saba ikiwemo mdomo, njia ya mfumo wa chakula, utumbo mpana na matiti kwa upande wa wanawake. Kwa mujibu wa takwimu hizo, saratani ambayo ilikuwa na wagonjwa wengi zaidi miongoni mwa ile iliyosababishwa na unywaji pombe ni saratani ya mfumo wa kupokea chakula, ikifuatiwa na ini na matiti. Dr. Isabel Sojomataram kutoka IARC amesema unywaji pombe unaongeza kwa kasi kubwa mzigo wa saratani duniani, lakini mara nyingi athari ya pombe kwa saratani inapuuzwa. Hii inaagiza umuhimu wa kutekeleza sera na hatua za kuongeza uelewa kwa umma juu ya uhusiano kati ya unywaji pombe na hatari ya kupata saratani.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kwa kushirikiana na shirika la Panacea wanatoa mafunzo nchini Argentina ya kuwezesha watoto wenye usonji kukabiliana na changamoto za ulemavu zinazowakabili ikiwemo kuchelewa kuzungumza. Tuungane na Lea Mushi kwa taarifa zaidi.
Nchini Argentina, mtoto Gabriel na ndugu zake wawili wakicheza mezani wakiwa na mama yao. Gabriel alibainika kuwa na usonji akiwa na umri wa miaka 3. Wakati huo hawezi kuzungumza wala kushirikiana na familia yake. Mama yake mwenye watoto wanne alilazimika kumpatia msaada unaohitajika. Alisaka msaada wa tiba ya usonji na akaelekezwa kupata mafunzo stadi ya malezi au CST yanayoendeshwa na WHO kwa ubia na Panacea.
En su momento yo poder llegar a mi hijo, ¿no?
Ilikuwa vigumu kipindi kile kuwasiliana na mwanangu, nilikuwa sijui nifanyeje, na programu hii imenionyesha kuna njia, nachotakiwa tu ni kujifunza namna ya kumfikia.
No sabía cómo. El programa me demostró que había un cómo.
Programu hii inayolenga kusaidia familia za watoto wenye matatizo ya kukua, kuzungumza au ulemavu mwingine ikiwemo usonji, hutoa mafunzo ya malezi ya familia. Wakufunzi si wataalamu bali wafanyakazi wa kijamii wenye watoto walio na matatizo kama hayo. Dr. Sebastian Kakia, mwanasaikolojia wa watoto na vijana ambaye pia ni mwanzilishi mwenza wa programu ya Panacea, anasema
En general, cuando los chicos tienen algún desafío, los padres ceden esto a los profesionales, a los expertos.
Mtoto akiwa na tatizo, mzazi anakuwa anategemea wataalamu. Hii programu inamwezesha mzazi kutoa mwongozo kwa mtoto wake, kuwa na mahusiano mazuri na mtoto wake na mawasiliano.
Entonces estos programas le dan otra vez herramientas en las manos para que los chicos, para que los padres puedan guiar a sus hijos, relacionarse mejor, comunicarse mejor.
mafunzo ni kwa njia ya vikundi na kutembelea majumbani ambapo wakufunzi wanapata fursa ya kushuhudia maendeleo. Pia wanafundisha jinsi ya kusaidiana, kushirikiana, stadi za maisha, mazingira magumu na namna ya kukabiliana nayo. Natalia Barrios ni mkufunzi wa CST.
La visita a las casas es poder ver un poco cómo los papás pusieron en práctica algunos de los consejos y los mensajes claves de cada sesión y poder nosotros darles algunos consejos de cómo podrían mejorar esa interacción o cómo podrían ajustar.
Tunapowatembelea majumbani, tunaangalia namna wazazi wanavyotumia mbinu tulizowafundisha na kuwaelimisha namna ya kuboresha mawasiliano zaidi na kufuata mbinu ambazo hawakuweza kuzifuata vizuri.
Mama yake Gabriel anakiri kuona mabadiliko.
En un mundo paralelo.
Alikuwa katika ulimwengu mwingine kabisa, lakini sasa mwanangu yupo hapa.
Y hoy es un hijo que está, que forma parte, siempre forma parte, pero es como que ahora él interactúa y
Sasa tunawasiliana na anajitahidi kuhakikisha watu wanamsikiliza. Anaeleza maamuzi yake na kuwafanya watu wayaheshimu, kitu anachokitaka, kitu anachohisi.
se hace escuchar, se hace saber y hace
Hii imewezekana kutokana na programu hii.
respetar.
Kuibuka kwa janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 kulilazimisha wakufunzi kuendesha mafunzo ya kimtandao badala ya kufanya ziara majumbani.
Punde ni mashinani, tunakwenda Bunia jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa hivyo salia papo hapo.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Maelfu ya wakazi wa Khushal Khan ambayo ni moja ya viunga vya jiji la Kabul nchini Afghanistan wanafurahia hali bora ya hewa na mitaa misafi baada ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa ukarabati wa barabara na mitaa unaosimamiwa na Benki ya Dunia kwa niaba ya wafadhili wengine 34. Taarifa ya Lucy Gogo inaeleza zaidi.
Ufadhili huo wa Benki ya Dunia kwa kushirikiana na wafadhili wengine na pia kwa usimamizi wa manispaa ya Kabul umeboresha jumla ya mitaa 33 kwa kuweka vitofali katika maeneo ya watembea kwa miguu, barabara za zege na lami, na hivyo kuwanufaisha zaidi ya wakazi 7,000 wa Khushal Khan. Mitaro, makaravati na njia za watembea kwa miguu vimejengwa ili kushughulikia tatizo la maji taka na pia usalama wa watembea kwa miguu. Azizullah Nuuri ni mhandisi katika programu ya maendeleo ya manispaa ya Kabul. Anasema,
وقتی که ما در ساحه آمدیم، مشکلات جدی اینا در ساحه خامه بود و مردم، اطفال و اینا بسیار به سختی اینا رفت آمد می‌کردن و دچار مشکلات بودن و گل و لای که بسیار زیاد می بود در ساحه و مردم بسیار به تکلیف بودن.
tulipotembelea eneo tuliona kulikuwa na umuhimu mkubwa wa mitaro. Karibia 90% ya mitaa haikuwa na lami. Ilikuwa inaweka ugumu kwa watoto na kila mtu kutembea. Matope na madimbwi ambayo yalijaza mitaa yalifanya maisha ya watu kuwa mabaya. Wakazi wa mitaa hii wanasema kwamba uchafuzi wa hewa umepungua na usafi kwa ujumla umeboreshwa kutokana na uwepo wa barabara zenye lami, hali ambayo imeboresha pia afya zao.
Zamani tulikuwa na shida nyingi sana, mitaa ilikuwa mibaya sana, kulikuwa na vumbi kila mahali na tuliathirika na usafi duni kwa kuwa mazingira yetu yalijaa uchafuzi. Baada ya mitaa yetu kuwekwa lami, mambo yakawa mazuri. Ni mitaa yenye ubora mzuri na watu wanaifurahia. Mitaa sasa ni mizuri na imemnufaisha kila mtu.
Mkazi mwingine ambaye anafurahia mradi huu ni Haji Muhammad Zahir, ambaye pia ni mwakilishi wa jamii katika mradi huu. Yeye anasema,
بسیار مشکلات حتی در سرکای ما هیچ روز نبود که باران می‌شد یا چی بود، از دست گل لای و باران نبود، از خاک گرد و خاک در خانه
tulikuwa na matatizo mengi katika eneo letu. Hatukuwa na siku ambayo tungerudi nyumbani salama bila kuchafuka. Katika siku za mvua, mitaa ilikuwa imejaa matope na siku za jua vumbi linatapakaa kila mahali. Kuna chekechea hapa tulipo sasa hivi.
خصوصا اینجا که ما استان هستیم، اینجا کودکستان است که اولادای دیگه در خاک می‌کنن، کردن
Watoto walikuwa wanavuta vumbi ambalo lilikuwa linawafanya kuumwa. Tunamshukuru Mungu tumeondokana na matatizo hayo.
طبعا
Karibu hakuna mtoto katika maeneo haya ambaye amekuwa na kikohozi kwa mwaka sasa.
الحمدلله حالا امو تکلیف های
Zamani vikohozi vilikuwa kawaida hapa.
سال خوب بیخی بسیار کم دیده میشه که اولادا گلون درد.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Frere Josu, mkazi wa Bunia jimboni Ituri nchini DR Congo, akishukuru walinda amani wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo kwa kuweka taa za sola mitaani na sasa hali ni shwari.
Tunafurahi sana juu ya kazi yenye bakubwa munafanya.
Wakati ya mbele ile njia ya Polo Corto mpaka kuenda kwa Hopital General na hapa kuanzia hapa tunaona kabisa mnatumika mzuri sana. Juu zamani kulikuwa na giza zaidi, kama mtu anatoka taba 19h ba 20h 21h, kama mtu hana torche iko namsumbua sana. Mema siku hizi tuko natembea kabisa mzuri sana, hakuna tena kitu ya kuogopa, mangazo kabisa inatosha, inakuwa mzuri sana. Tunaweza tena courage, Mungu awapatie tena nguvu na juhudi ya kufuata tena zaidi ya ile pale.
Heko MONUSCO, na bila shaka nuru hiyo itazidi kuangazia amani nchini DRC. Na hapo basi ndio mwisho habari kutoka Umoja wa Mataifa kwa leo hadi kesho. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN, na pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UN News ambayo unaipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.